Wapo wakulima ambao wataenda kupokea malipo kutokana na majanga ambayo yamewakumba. Aidha, napenda kuhakikishia kuwa wakulima wengine 27 leo watapokea wakulima watano, lakini jumla wapo 32. Kwa hiyo wengine watano hao wanawakilisha wenzao. Kwa hiyo nao watakuja kupokea hapo baadaye. Ndugu mgeni rasmi, shirika kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo chini ya programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili FSDP2 pamoja na wadau wa kilimo kama vile Eka Africa, FSDT, AMDT na kadhalika, tuliweza kutengeneza bidhaa ya huduma ya mazao ya aina ya Weather Index Insurance ambayo inaangalia majanga yanayotokana na hali ya hewa, Multi-Peril Crop Insurance ambayo inahusisha majanga mengine ikiwemo wadudu, ukame na mengineyo. Na pia Area Yield Index Insurance kwa mazao ya pamba, kahawa, korosho, alizeti, mahindi, mpunga na ngano ambayo ilizinduliwa tarehe 8 katika sherehe ya 8/8 na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Katika hili tukio mahususi la kuwalipa fidia ndugu zetu wakulima ambao walipata majanga mbalimbali wakati wakiendelea na kilimo chao. Lakini pia kwa namna ya pekee nimshukuru mkurugenzi mtendaji wa shirika letu la bima Dr. Dorie pamoja na wafanyakazi wote na wadau wote ambao wanashirikiana kwa karibu na NIC. Lakini pia niwashukuru sana ninyi wakulima ambao mmechukua maamuzi haya ya kuwekeza katika bima ya mazao kwa kujua wazi kabisa kwamba mnapokuwa sasa mmewekeza kwenye bima, maana yake mmewekeza, hiyo ni akiba ya kutosha, na kwamba inapotokea majanga ya aina yoyote ninyi mnakuwa wala muda wote mnakuwa mnacheka tu. Kikubwa ili elimu iweze kuwafikia. Wakati mwingine tunaweza tukasema wakulima wanaogopa na vitu gani, lakini kikubwa ni kwamba pengine bima, naamini elimu haijawafikia. Sasa katika hili niseme wazi kwamba sisi Wizara ya Kilimo tupo tayari kushirikiana na ninyi NIC kwa muda wowote mtakaohitaji huduma yetu, kwa maana ya huduma yoyote, ili tuweze kufika kuhakikisha kwamba hii elimu inamfikia kila mkulima hapa nchini. Sawa? Ninacho kitengo mahususi bado wizarani wanahusiana na hii habari ya bima, lakini pia sio hivyo tu, sisi Wizara ya Kilimo tunaweza tukawaweka pia wadau wetu wa maendeleo ambao tunafanya nao kazi, ili sasa mnapokuwa mnaenda kutoa elimu mfuatane na sisi, kwa sababu tunajua vizuri maeneo ya nchi hii, ili tuhakikishe elimu hii inamfikia. Na zaidi lazima ujue ya kwamba sisi Wizara ya Kilimo sisi ndio tunayo tume ya ushirika, na nchi hii ukitizama kwa ujumla wake kwenye mazao hasa yale ya biashara mengi yanafanywa kwa ushirika. Sasa kwa kutumia hata tume yetu ya ushirika, sisi tutatoa ushirikiano na ninyi ili tuweze kutembelea vyama vikuu vyote vya ushirika, ikiwezekana kama kutakuwa na forum itakayoshirikisha pia mpaka AMCOS, maana hivi vyama tunavyo zaidi ya 8,000. Tutatumia fursa hiyo hiyo ya kuweza kutoa elimu kwa wakulima. Na mimi niwahakikishie katika hili, ni ndugu zangu ninyi wa NIC, kwamba kuanzia sasa mtakapokuwa kwenye eneo lolote limepata forum inayohusiana na kwamba kuhusiana na mambo ya mazao, kuwashawishi wananchi, kuwapa moyo wananchi, kutia wito kwa wananchi ili waweze kujikita zaidi katika kilimo cha mazao ya chakula na biashara, niwahakikishie ya kwamba siku zote pamoja na majukumu mengine nitakayokuwa nayafanya katika kuhimiza swala la bima ya mazao nitalipa kipaumbele.